Ya neno ya mwisho inaoleta furaha, baadaye tunaingia kuneno ya tatu, na neno ambayo inaweza tuma mtu asikie kujaa furaha, asikie kuweka furaha mu maisha yake, kama vile tuko mu mambo inaweza letea mtu furaha ni uhusiano kati ya mume na mke. Uhusiano kati ya mume na mke. Wakati uhusiano iko vizuri, mtu anajisikia furaha ndani yake. Lakini kama vitu haviendeke kifamilia, mke kolwake, mume kolwake, wakati ingine watoto nao watakuwa lwao. Lakini kama mume na mke wanahusiana vizuri, amani itakaa ndani ya nyumba, furaha itakaa ndani ya nyumba, na watu watajisikia wako vizuri. Lakini kama uhusiano hakuna, wakati ingine unaweza kuwa naomba, unakuwa nasikia vitu havikamate, unakuwa nakuta nyumbani hauna furaha, nje uko bien, so nafika nyumbani unasikia mambo haikamate. Tutasoma tu andiko mbili tu, mbili tu, ziko tatu tutasoma, baadaye tunaingia kutunda la tatu kwa ajili ya matunda kenda za Roho Mtakatifu. Neno la kwanza ni Mezali sura 5 mstari wa 18. Wa pili anachukua Mhubiri sura 9 mstari wa 9. Wa tatu Wimbo iliyo bora ulio bora sura 1 mstari wa 4. Tunasoma haraka.
Tunasoma kitabu cha Mezali sura 5 mstari wa 18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Chemchemu yako ibarikiwe.
Mezali 5:18. Asante.
Chemchemu yako ibarikiwe.
Chemchemu yako ibarikiwe. Aha.
Na furahia mke wa ujana wako. Amen.
Furahia mke wa ujana wako, kusudi baraka zikae katika jamaa, katika nyumba, kusudi chemchemu ikae kwa hali ya baraka, iachilie maji ya neema ndani ya nyumba. Tufuatane, tufuatane kule nyuma, tufuatane kusudi baraka zikae. Mwanaume atafurahia nani? Mke wa ujana wake. Amen. Kama unataka baraka zizidike katika nyumba, mkono wa Mungu itue ndani ya jamaa, watoto waishi na baraka, watoto wakuwe na amani, hata akili ya shule kae, wasikose pesa ya kulipa shule, wasikose chakula nyumbani, kila kitu baba atagusa kiendelee. Anahitaji kazi ya mikono ifike, ama inuliwe kazi. Njia moja, furahie mke wa ujana wake, hata kuwe kilema, hata haribike, hata zeeke. Kumbuko alimtosha kwabo iko mzima. Kibaya kilifika kwake ni wewe ndio kileta. Haleluya. Hapo wanasema nini? Kusudi chemchem yako ibarikiwe. Furahia mke wa ujana wako. Haleluya. Kwa nini wasiseme furahia mume wa ujana wako? Maana yake waanzilishi wa maneno mjamaa ni wanaume, ndio wenye furahi na ishaka wa kwanza. Haleluya. Haleluya. Wao ndio mwanzilishi wa kupunguza nini? Furaha katika ndoa. Ndio kwa maana maandiko na washambulia kusudi ubarikiwe. Furahia kwanza bibi yako, hata ni wa hivi ulimupendaka, ulimupendaka jinsi alikuwa, ulimfurahia. Wengine wote ambao utenda na paramia, tajua ni wewe umefunguza nini furaha. Kuna wengine wa mama furaha imeisha, ilitokana na tabia za wababa. Bwana tusaidie. Soma neno ya pili.
Soma Mhubiri 9:9. Biblia neno la Mungu linasema ukae kwa furaha pamoja na mke wako.
Kaa kwa furaha pamoja na mke wako. Kila baba mweikomo asimame ambie bibi mwenzake, baba tufanye mbili. Tafute mwenzako baba, tumwambie kaa na furaha na bibi yako. Mwambie vile. Mama simama, mwambie mama mwenzako kaa na furaha na mume wako. Vijana simama, mwambie kijana kaa na furaha na wazazi. Mbona mwambiane, mbona mwambiane kule, mwambiane kule, mwambiane kule, mwambiane kule. Wamama mnafungwa kwa nini? Simama, waambie mwenzako simama, tembea hata mpaka kule. Kaa na amani na mume wako, kaa na furaha na mume wako, kaa na furaha. Mwambie hata waine, hata waine, waambie, waambie mfunguke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kaa na furaha na mke wako. Njiani unacheka, kazini unacheka, hata kanisani unacheka. So naanza karibia nyumbani, sura ya utisho inaingia. Ndio pale wakaimbia wenye ndoa, anamwanya lakini bibi yake haijue. Kuna wengine wanaijua lakini bibi haijue. Maana yake hana muda kucheka na mke wake. Haleluya. Anacheka kule nje lakini nyumbani hamuna kicheko, ni utisho tu. Bamheshimie. Oh, kama ukitaka bakuheshimie, cheka naye. Uwe na muda na mazungumzo naye, uwe na muda ya mpangilio ya maisha naye. Baadaye muoneshe pesa Bwana, muulize tufanye hizi pesa je? Utaona naye atasema kweli nimefika, nimempata. Usimuumize moyo akute message yenye haistahili kwenye simu. Akute njiani unasimama unaongea na mtu wakati anafika mbali sana kuuliza sasa ule ni nani? Ase habikuone, ase habikuhusu. Kwa nini bisimuhusu? Sikumbuke ile kitu katika mema na mabaya, mpaka kifo kifanye nini? Kitutenganishe. Haleluya. Unaweza sema tu amen. Siyaisikia. Siyasikia umefunguka. Bado haujafunguka. Haleluya. Kaa na furaha na mke wako. Kaa na furaha. Muulize anapendaka nini kusudi afurahi. Fanye nini? Hata mama uliza mume kusudi afurahi, hata anapitia jangwa, ufanye nini? Haleluya. Sababu yule atamfariji moyo ni wewe. Yule atatia mama moyo ni baba. Kama haujue kumtia moyo, ana vidonda, ajue nani atavitunza. Sababu wakati alikufuata alijua kama utamweka vizuri. Juu ulimkuta kwao akakufuata. Hajue kama unampeleka mshimu, hajue kama unampeleka kumti, hajue kama unampeleka mubahari, iko tu nyuma yako. Sasa kwa nini amtuulize unanifuata kwa nini? Niko nakupeleka wapi? Lakini unakuta ulimkuta kwabo, siku ya ndoa anaenda, ajue kwa anaenda lala. Hajue jamaa anaingia ndani ni jamaa gani. Ndiyo Biblia inasema ni waume pendeni wake wenu, lakini wakati mwingine naona watu wana upendo sana. Ni wanawake, wanawake wanapenda sana. Ukiangalia gisi anamfuata mwenzake, hajue kama ana gari ama hana, hajue kama ana kazi ama hana, hajue kama ana pesa ama hana, hajue kama ana kwenye atamlalisha ama hana. Utasema ulienda chunguza, anaweza kupeleka mnyumba rafiki yake. Anaweza kopesha mavazi na nakonesha ni zako, kumbe bongo. Anaweza kuja na gari Anaitua kwenu, anakuambia anatumika fasi fulani, kumbe ni bongo. Lakini ulimfuata au kumfuatia kitu yoyote, unamfuata juu moyo wako anakuambia huyu njoo sasa utafuatana naye, kisha kudecevoir mukuki gani naingia. Oh. Na ba mingi biko na deception hapa, bangaliki tu juu biko mujibu. Kama ingekuwa jibu, kuna yule angepepea anasema tutaonanaka. Haleluya, haleluya. Wangapi wanaanza kumbuka bebali bachumbiaka? Bangapi biko hapa banaanza kumbuka bebali chumbiaka? Ningelijuaka njia haiambiake mtu msafiri mwendo, mtu anaendaenda tu kuparamia paramia. Mwanaume anasema kweli mwenye ningewata bulonza wangu samoya kama sinema stress. Mwanamke naye jambo sikwange niowaka kama leo siko hivi kweli. Ningekuwa karibu ya wamama ningewaambia bishafika, bipeleke vile, bipeleke kwa Mungu. Haleluya. Maana mwenye atabijenga ni Yesu, haiko tena wewe ndio utabijenga. Bipeleke kwa Yesu tu. Yesu ni mjengaji, tena furahisha. Wakati mwingine waliumizwa moyo nyumbani, sababu kuna wengine wanapigwa usiku, hata asubuhi banabatupa nje. Lakini sasa banafika hapa, banasikia Yesu anawaambia roho yako tulia, ukae na mimi, nitakujenga bila wewe kujali. Haleluya. Ungesema tu amen. Soma neno la Mungu.
Ambaye unampenda siku zote za maisha ya ubatili wako,
Ambayo ulimpenda siku zote za maisha yako, furahia ai. Amen. Hata furahia ule mwana pita, siye mama watoto. Amen. Ule ni wa watu. Na kama angali fie, angali na mpango juu ya maisha yake. Na akigeuka kwenye uko, hakupendi juko kiana, kuna kitu amevizia ndani yako atakula. Njoo kenyeko nafuata, ama karama ama baraka za kimwili. Juu ni wa mwezi. Soma
ambayo alikupa chini ya jua siku zote za ubatili wako.
ingine andiko.
Wimbo ulio bora sura 1 mstari wa 4, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Unikokote, tutakimbia nyuma yako.
Unikokote, tutakimbia nyuma yako. Nani uli? Nani mweko naongea na mwenzake? Haiko mama njoko naambia bwanake unikokote kisha ndakufuata. Mama mwenyeko na bwanake mwaenda mtafute kabisa. Tufanye mbio, mwenye alikia muibada na mume wake. Tufanye mbio, tufanye mbio, tufanye mbio. Ufike kwa iko mwambio nikokote. Mimi sina probleme na wewe, wewe njoo. Sina shida na wewe. Nikokote roho, nikokote akili, nikokote mwili, niko nyuma yako. Sitaangalia mwingine, ni wewe tu. Mshike mkono mwambie nikokote. Shika hii mkono. Shika hii mkono. Ingine itia kulibega. Moja mshike mkono, ingine tia kulibega. Tia kulibega, tia kulibega. Tia kulibega na ingine mshike mkono. Umwambie nikokote. Roho yako nikokote, akili yako nikokote, nguvu zako zinikokote, mwili yako nikokote. Nitakuja nyuma yako. Wewe mbele na mimi nyuma. Haiko mie njoo kukokota, ni wewe njoo tanza. Oh, baba ambie mwenzake, baba kokota mke wako.
Mama ambie mwenzake, mama, mume wako akukokote leo. Kama ulishamwambia rudia sasa. Oh, na kanisa simame, shangilie jina la Yesu. Shangilia jina la Yesu. Shangilia jina la Baba. Amen. Tuketi sasa. Oh, haleluya. Unikokote. Ha. Unikokote na tabia. Unikokote na usemi wako. Inivutie. Tabia zako zinivutie. Hali ya maisha yako inivutie. Na mimi nitakufuata. Kama unikokote usiniulize nilipita wapi. Mbona mko na shangana ya andiko? Eso nafika nyumbani uisome. Ipatie bwana wako, ipatie bibi yako. Soma andiko.
Mfalme amenileta nyumbani mwake.
Mfalme anilete nyumbani mwake. Nani atamleta? Haiko mwanamke njoo alete bwana. Mario. Na wanaume wengi wana pupa ya maisha. Wana tamaa. Anaweza kubali ache bibi yake bora tu apate mwatampa. Anaacha batoto anaenda tafuta. Hata ni tate wa miaka 70. Atapeleka mwanaume wa miaka 40 na anapotea. Hakuna muda, ninakumbuka nilikwambia mume alipotelea pa Nyamugo. Kwa anatokea Bunyakiri anaenda langula vitu. Na mama alipanda mabega munyumba. Akakuta kisakoshi. Kikampoteza juma mbili mtu aende nje. Banamtia mkarai, banamnaushia pale, banampanguzia pale, banamuvalishia pale, sasa banamaliza banatia kumgongo, banapeleka musalo, banaleta chakula, banaleta chai na banafunga mlango. Baada ya juma mbili anatoka nje, mwanaume utaishakuwa pe. Mwenzake yuko anapita anamuona. Sana atakimbia naye anamkimbia. Naambia tuko na kutafuta na mpaka tumetuma tangazo kumaradio tumepotea, nasi hapa ndio nimepotelea. Ni humo. Kisakoshe kilifanya nini? Kilimumeza. Na kuna wale wamemezwa na visakoshi mpaka wamesahau na jamaa, wamesahau kwenye wanatosha maisha na wenzao. Kumbuka kwenye mnatosha maisha. Leo utakuta wenyewe watakufurahia sababu mama alikuvumilia kwa udhaifu wako. Amen. Amen. Munafuata banamuke jiani. Siko bebi komu bana bafuataka. Ni juu ya nini njoo bikuwai? Wala wale wamefuatiwa na wanaume juu ya nini? Njoo bikuwai. Njoo maisha fanye nini? Tuko naenda pamoja. Soma.
Tutafurahi na kushangilia ndani yake.
Tutafurahi na kushangilia. Amen. Furaha inaanzia nje naingia wapi? Nyumbani. Inaanzia kusalo inaenda wapi? Chumbani. Kule njoo muyanzi. Nje naenda musalo, tunatia fumbo.
Tutasema juu ya mapendo yako kupita mvinyo.
Tutaongea mapendo yetu inapita muvinyo. Juu kuna yule alikukokota na ukamfuata kakufikisha nyumbani, furaha ikaonekana, kwa mwisho mapendo ikaonekana, ikashinda nini? Pombe. Pana vya kwenda nahangaika kwa mapombe na unaacha mwenzako nyumbani.
Wachie pale. Tunda la tatu, amani. Ambia mwenzako amani. Ambia mwingine amani. Watatu mwambie uwe na amani. Siku ya leo uwe na amani. Kanisa liwe na amani. Wanaofanya huduma wawe na amani. Wakristo wa kanisa la Yesu ni Jibu, pokeeni amani ya Kristo. Pokea hiyo kwa mara nne. Amen. Warumi 15 mstari wa 33. Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Tunasoma kitabu cha Warumi 15 mstari wa 33. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa salama awe pamoja nanyi wote.
Mungu wa salama, Mungu wa amani awe na wababa wote, awe na wamama wote, awe na vijana na watoto wote. Naongea hivi, Mungu wa amani awe na kanisa la Yesu ni Jibu. Hauna amani katika maisha. Yesu anasema jioni hii mtu awe na amani. Jitakie amani. Tunda la amani likae. Roho Mtakatifu aliachilie kwa kanisa. Amen. Soma neno.
Wathesalonike wa kwanza 5:1 5:23. Mungu wa salama mwenyewe awatakase nyinyi,
Mungu wa amani ama salama afanye nini?
awatakase nyinyi kabisa,
Awatakase, aondoe mikoshi, aondoe laana, atusukule kwa damu yake. Ile mapepo yanayotuvamia iondoke, ile magonjwa iondoke, maisha ya kuonewa iondoke. Oh, Mungu wa amani asukule mtu hapa. Naongea asukule. Asukule watoto wako mtumbo. Asukule watoto wako hapa. Asukule wakina mama wote wako wajawazito. Asukule wamama wote wanahitaji watoto. Ile uzazi wao itakasike. Aliyemkumbuka mama Zela wakumbuke. Aliyekumbuka Papa Moiza wakumbuke. Haleluya. Asukule leo wadada, mikoshi ya kutokuchumbiliwa iondoke. Awape amani. Atakase mikono ya watu, iguse kitu iendeke. Atakase mikono ya watu haina kazi, ipate kazi, maana Mungu ni wa amani. Alete amani kwa huduma, alete amani kwa kanisa, alete amani kwa majamaa, alete amani katika mwili, akiondoa magonjwa na kutesa, akipambana na watesi wako. Mungu wa amani, amani kabisa. Mungu wa amani analeta amani, analeta amani, analeta amani, abadilisha maisha ya kila mtu. Yule Mungu alete amani. Aha.
roho yenyu na nafsi yenyu na mwili yenyu ichungwe mizima.
Akitakasa. Rudilia pale,
Roho yenyu na nafsi yenyu na mwili yenyu ichungwe mizima.
roho zenu. Kwa nasikia Mungu wa amani atakasa roho zenu. Ndio za kwanza, roho iwe na amani. Roho yenye haina amani iwe na nini? Na amani. Roho haina amani, roho haina amani, roho haina amani, roho haina amani, roho haina amani. Itakaswe pepo za kijaba. Roho haina amani. Amani juu ya mafanikio. Hey, pepo za kimajira, pepo za kwapo.
Ya ukosefu na magonjwa memuima amani, itoke kabisa, kumkosesha mabadiliko, matabia za kijamaa. Oh. Roho haina amani ya mapepo za kijamaa za mauti, toka, kwenda kabisa. Pepo, roho haina amani, kufunga mafanikio, kufunga baraka na magonjwa mtumbo, hata mumugongo, toka mwa ile mgongo na tumbo, toka. Roho haina amani ya magonjwa na umaskini na toshi na hasira, katika jina la Yesu. Roho haina amani ya kufunga ndoa, kwenda katika jina la Yesu. Roho haina amani ya kugusa kitu bila kuendelea, katika jina la Yesu. Toka kabisa, toka. Wote hawana amani kwa kanisa na waombea kila hali imewakosesha amani, iondolewe, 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 iondolewe. Hewa inafunga maisha ya watu imekosa amani, naiondoa, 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 naiondoa. Pepo anavamia watu wamekosa amani, naondoa, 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 naondoa. Pepo, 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 kila maisha imekosesha watu amani, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa leo, naiondoa. Roho haina amani, naiondoa. Unakosesha kanisa amani, umekosesha wa baba amani, umekosesha wa mama amani, umekosesha vijana amani. Hiyo roho, hiyo roho ianze kwenda, ianze kwenda, ianze kwenda. Kwa nini watu wakose amani? Kwa nini watoto wakose amani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Naondoa hiyo roho, naiondoa, naiondoa. Nakataa kukosa amani. Bwana umesema utatakasa roho, utatakasa mwili, utatakasa nafsi. Takasa, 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 takasa mwili ya kila mtu, mwili ya kila mtu, kila mtu atakaswe zile laana zote siku ya leo. Takasa, takasa Masia, takasa Bwana wa majeshi, takasa, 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 takasa kikamilifu. Nguvu za utakaso nazialika, nguvu za utakaso za kuondoa mikosi, magonjwa, umaskini, kudharaulika. Natakasa, natakasa sai. Neno lako limesema utaachilia neema ya utakaso, amani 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 ya utakaso. Takasa, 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 takasa maisha ya kila mtu leo itakaswe. Watu wameonewa, watu wameonewa. Takasa kwa sai, kwa sai. Nalika nguvu za utakaso kila ambaye ameonewa, natakasa. Ondoa mikosi na balaa, ondoa vita yote, nasafisha kwa jina la Kitu adui ameingiza mu maisha ya watu leo, natakasa, natakasa kikamilifu, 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 kikamilifu. Natakasa ngozi ya mwili, natakasa sura za watu, natakasa kizazi, natakasa mikono, miguu, natakasa tumbo, kifua, magonjwa yote inavamia watu katika mwili. Takasa, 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 sai, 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 sai. Jitakase kwa maombi mwenyewe, jitakase, maana Bwana ameongea. Aha, roho ya amani itatakasa kanisa, itatakasa mwili, itatakasa roho, itatakasa nafsi. Jitakase, vuta ni kuvute tena kwa maombi. Jitakase, takasa maisha yako, takasa kazi yako, takasa watoto wako, takasa mume wako, takasa mke wako, takasa mikono yako. Jitakase, jitakase, jitakase. Jikaze kwa maombi. Neema ya utakaso kwa hapa leo. Sai, sai kwa imani kabisa. Uko mgonjwa ujiweze, hata kwenye redio, kwenye mtandao, jitie nguvu, pima paa, pima paa, ukiambia Bwana, takasa miguu, ondoa udhaifu, takasa mikono, guse, takasa kichwa, takasa tumbo, takasa ndani na nje. Hata ungekuwa kwenye hospitali, simama ujitakase. Ungekuwa nyumbani, jiingize mkisima cha utakaso cha Golgotha. Umekuwa kazi, jitakase kwa sai na malana mbalimbali, kwa imani. Unakuwa hapa, jitakase kwa imani, ingia mukisima cha Golgotha cha damu ya Yesu, itakase mishipa, itakase mifupa, itakase minofu. Kisima cha utakaso, ingia ndani kwa imani, kwa imani, ukialika damu ya utakaso ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, itakase, itakase damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, itakase, jichovye kwa kisima cha Golgotha, cha Golgotha, cha Golgotha, cha utakaso, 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 takasa kabisa. Aha, aha, aha. Hakikisha uko mu mikono ya Yesu Kristo akutakase kwa imani. Acha oga, ingawa vipindi vizito, ingawa vipindi vizito, jitakase, jitakase kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nalika damu ya Yesu, nalika damu ya Yesu ya utakaso, itakase mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, ajichove, ajichove kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, itakase, takase, takase, isafishe kila kitu, kila kitu, kila kitu. Amen. Simama kwenye uko.